Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi wako Pastor Peter Chege, na leo nashukuru Mungu kwa wema na fadhili zake. It's a new week, it's a new day. Na today kuna jambo ambalo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu that I want to share with you, and I'll be speaking about divine visitation. Nataka tuanze kuangalia mambo ya divine visitation ama kutembelewa na Mungu, a heavenly visit, kuwa na kibali cha kutembelewa na Mungu. Hapo awali tuliangalia about divine remembrance, but let us look at divine visitation. In the book of Genesis 18, Mwanzo 18, let us read a few verses there, tuone mambo mawili matatu about God visiting Abraham. Bible inasema, and the Lord appeared unto him in the plains of Mamre, and he sat in the tent door in the heat of the day. And he lifted up his eyes and looked, and lo, three men stood by him. And when he saw them, he ran to meet them from the tent door, and bowed himself toward the ground, and said, My Lord, if now I have found favor in your sight, pass not away, I pray you, from your servant. Let a little water, I pray you, be fetched, and wash your feet, lest yourselves under the tree. And I will fetch a morsel of bread which will comfort your hearts. After that you will pass on. For therefore are you come to your servant? And they said, So do as you have said. Turuke kidogo tuangalie verse 11. Bible inasema, now Abraham and Sarah were old and well stricken in age, and it ceased to be with Sarah after the manner of women. Therefore Sarah laughed within herself, saying, After I am waxed old, shall I have pleasure, my Lord? And the Lord said unto Abraham, Wherefore did Sarah laugh, saying, Shall I of a surety bear a child when I am old? Is anything too hard for the Lord? At the appointed time I will return unto you according to the time of life, and Sarah shall have a son. And Sarah shall have a son. Acha tuangalie mambo machache, but before we do so, let us pray. Father, in the mighty name of Jesus, we commit ourselves to you, O God Almighty, this day. It is a new week, O God Almighty, that you've granted unto us. And I know that your mercies are new every morning. How I pray, O God Almighty, for my viewer, for my listener, that God, you are going to intervene and visit your people. We talked about divine remembrance, O God, how you remembered Noah, how you remembered your people, Israel, O God, in Egypt. Father, when they cried unto you, you remembered thy covenant, O God Almighty, with Abraham. How I pray that now, O Jehovah God, as we talk about Abraham, the father of our faith, God, you are going to speak with us and you are going to visit your people mightily this year. And not only, Jehovah, visit them, you are going to turn around their situations, O God, and leave them laughing like Sarah in the name of Jesus. I commit my viewers to you, and I bless each and every one of us, O God Almighty, who is watching and listening. May you intervene and, Jehovah Father, see them through this year in the name of Jesus. Thank you as we share your word. Bless us, O God, in Jesus' name. Amen. Now, Wakati mmoja God decided to visit his people. Sodom walikuwa ni watu wa Mungu, but they had done wickedly kiasi ya kwamba God decided that his visit haitakuwa nzuri. It was a visit to come and punish them, to destroy them. But before then, there was this man ambaye anaitwa Abraham, naye ametembea na Mungu righteously. He has been just and devout before God, waiting on the promises of God. And for many years, Abraham had waited for a son. God promised Abraham that he would give him a son while he was 75 years old. Now, at the age of 99, God came again. That is almost 25 years after God came. And this time as he was passing towards Sodom, akaamua ya kwamba sitapita, nitaingia kwa Abraham. And Abraham saw these three men. God was in there. Na Abraham akawakaribisha. Na hivi ndivyo nataka niongee na mtu katika jina la Yesu Kristo. Mwaka huu wacha uwe ni mwaka wa kumkaribisha Mungu maishani mwetu. Uwe ni mwaka wa kumkaribisha Mungu katika shughuli zetu. Don't just walk alone. Don't just do things alone. Welcome God and involve God in whatever you do. That way, Mungu atakuja kukutembelea. God will surely face somebody ambaye anamfungua milango. Somebody who has a heart of kindness. Kuna watu Mungu anapita because mioyo yao alifunga. Hawezi saidia anybody. They cannot help anyone. Kama vile tulikuwa tunasema hapo awali ya kwamba maisha yao ni yao. We talked about vision. Maisha yao inakuwa ya kwamba they are at that survival level. Wanafikiria tu kwamba it is them and them alone. But God wants somebody ambaye atafungua mlango. Na Biblia inasema in Hebrews, tusikose kuentertain strangers, because in doing so, our fathers, wale watu wa kitambo, they welcomed even angels of God. Remember the case of Manoah and his wife, the father and the mother of Samson. Mama ndiye alitembelewa na malaika wa Mungu. She welcomed an angel. Akapewa ripoti. Alipokimbia kumwambia mume wake, naye akamwambia hapana, lazima we entreat God again, ili huyu mtu ambaye alikutembelea atutembelee sasa, nisikie hata na mimi. And they made a sacrifice. Wakamuita Mungu tena. And the angel of God came and gave them the message and the instructions about how to raise Samson. So one of the points, one of the major things to do this year, it is to welcome God. Unataka kuona Mungu akitembea maishani mwako, just have a heart of welcoming God in the name of Jesus. So the Bible says ya kwamba akawakaribisha. He entreated God not to pass him by. Bible inasema ya kwamba number 2, akawaambia ya kwamba let me fetch a little water I pray, ili muoge miguu yenu na pia mpumzike chini ya kivuli. Tunajua ya kwamba Abraham alikuwa anakaa kwa mtu anaitwa Mamre. There was a great oak, mti mkubwa sana mahala pale ambapo any stranger walking anaweza pita pale apate kivuli. Do you welcome people under your roof? Do you have a heart ambayo inasema ya kwamba I can do more than I am asked of? Kuna mtu unasema ya kwamba I will extend a heart of giving kwa ajili nione mtu mwingine maisha yake yakiwa sawa. Mlango wako uko wazi kiasi ya kwamba God can send people to you ambao utasaidia. Hata kama uko na kidogo, open a door this year. Just open a door of helping others.
Moving with God, because hao watu wengine ndio wamebeba baraka zako. Unaweza kuwa ni mama mzee, unaona tu akitembea hana chochote, mkaribishe, mpatie chakula. Inaweza kuwa ni mtoto mdogo tu, inaweza kuwa ni hiyo school fees ya mtoto mdogo, unaona ya kwamba wanahangaika. Take a step ahead of others and do something. So Abraham, Bible inasema ya kwamba walipokubali akafetch a morsel of bread which will comfort your heart. Oh, hallelujah. Kuna watu tu, they need that word of God. A morsel of bread. Bread stands for the word of God in the Bible. This was a physical bread, lakini spiritually mkate wa kiroho ni hilo neno moja tu unaweza enda umfariji mtu nalo. Open your heart to comforting others. There are people who are going through some stuff. Watu ambao wanapitia magumu, they need somebody who can encourage them. And the moment you take that initiative, unachukua a mandate ya Mungu, naye Mungu anaingilia mambo yako. Unaposhughulika ya Mungu, Mungu anashughulika na yako. Bwana Yesu asifiwe. Usijali ni nani ataona ukifanya, usijali ni nani ambaye atakukaribia akwambie hongera, kudos. No, just do it and do it ukijua ya kwamba Mungu atakufariji hata na wewe. This year may God visit you in the name of Jesus Christ. Wacha uwe ni mwaka wa kutembelewa na Mungu. Wacha uwe ni mwaka ambao Mungu atapitia njia zake and surprise you. So it happened ya kwamba walipokula na kunywa, Mungu mwenyewe akasema ya kwamba shall I hide whatever I want to do kwa Abraham? Lakini kabla afanye hivyo akamwambia, where is Sarah your wife? Now listen to me. This was a united couple. Abraham anapoenda kuchinja, Sara naye anaoka mikate kule jikoni ndani ya hema, na anasikiza story ile inaendelea hapo nje ya hema. Kwa hivyo Sarah was not away. When God was speaking to Abraham, Sarah was around there. Na aliposikia story ya kwamba atapata mtoto, she laughed. Alicheka, akajiangalia, akajihurumia, akashindwa. Mungu, ni kweli hivyo unasema? Ni kama Mungu umechanganyikiwa kiasi because you don't know biology. Ni kumaanisha kwamba I am past the age ya kupata watoto, and it is recorded in the Bible mahali tumesoma. Verse 12 inasema, therefore Sarah laughed within herself, saying, after I am waxed old, shall I have pleasure, my Lord? Hata Sara anapocheka anajiuliza, yani mimi naweza furahia hii maneno kweli? Shosho, grandmother, mimi haka iko imeenda, hata hiyo raha hakuna. Mungu unaweza nipatia mtoto, lakini na hata hiyo raha ya kwenda kufanya hayo maneno, oh, iko wapi? I am laughing inside me. Kuna mtu hapa unacheka hata wewe kwa sababu unajiangalia unashindwa, Ngai, mimi niweze kukaa kwangu, mimi niendeshe gari na vile nimetembea miguu hii miaka yote, mimi nipate mtoto na vile nimelia miaka mingi, mimi niolewe na hii miaka. Oh yes, it is you. Watu kama wewe ndio wanakumbukwa katika Biblia. The Bible records of many, many people ambao walikumbukwa na Mungu, waliotembelewa na Mungu, people ambao walikuwa hohehahe. Maybe later on tutaangalia watu kama akina Mary, the mother of Jesus, a very young girl, innocent, a virgin, hajui chochote, lakini Mungu alitembea akamtembelea Mariamu. God visited the house of akina Lazarus. Yesu Kristo alikuwa anatembea huko. God visited na mtu mwenye dhambi sana anaitwa Zacchaeus ama Zakayo. So it doesn't matter unakaa namna gani, your situation is not beyond God's power. Hata kama wewe ni mwenye dhambi, this is your year. Kubali Mungu atembee kwako. Zakia alijua ya kwamba watu hawanipendi, lakini let me see who Jesus is. Is he different from others? Maybe wengi walikuja wakamcondemn, wakamwambia ya kwamba wewe ni mwizi, unatunyang'anya. Zakayo, Unatuimbia. But these people wengine kama huyu, he was a government official, aliamua ya kwamba mimi munipige na muniongee huko, muniite Zakayo, muniite vile mtaniita, nafungua mlango wa kumkaribisha Yesu Kristo. And he ran ahead of others. And that day, surely Jesus visited him. Mpendwa, usiangalie vile hali yako ilivyo. Just see how God wants to visit you. Angalia vile Mungu anakona na moyo unaotamani kukutembelea. So Sara alicheka kwa sababu hata yeye hakuwa mbali. And the point that I was driving home ni ya kwamba as a couple, familia, mkitaka kuona Mungu, kubali kutembea na Mungu. Amen.